Saa 6 hii. Nshakijua kitakakyo.
Ndio nyanyuko kakitafute.
Miguu yefanya jebu sasa wenda cheshemea. Namwita na kakesefu nawe waja nkorea. Namwita babu Yusufu maganja kuja kutia. Mjomba Saidi. Naifuata kyakula wapendayo ndugu zangu. Nana nataka kuija nilijaze tumbo langu nipana chupa ya chai nipoze roho yangu.
Naona leo na furaha tele.
Furaha hapa ilipo mwanangu kama kawaida.
Waimba tu leo. Sijakuangia kukopea hiyo.
Leo si mkopo. Leo nakuja na pesa taslim.
Eh? Halete maneno. Lete maneno.
Mfazi mchele kilo moja.
Mchele kilo moja ni shilingi 2500. Wewe wataka kilo moja, wataka sunni?
Nataka kilo moja nakupa 1,500.
Ah. Kilo moja bado hii. Kilo moja ni 2500.
Ha? Ha? Saidi njomba. Rudi dukani iko.
Shika.
Haya. Basi mfazi asembe kilo moja.
Ah, wanaona sasa utakuona una nshipa wa shikio. Sembe kilo moja ni shilingi 2000.
Ha? Ha.
Kidundo. Hebu nenda zako. Shika.
Haya, mfazi atungule basi na ili falifali. Haya. Saidi njomba. Mimi nikuulize haswa. Una uhakika haswa kama huu mwaka mpya?
Aka. Hapo ni ulikuwa kumsinzia. Hii ni 2023.
Mbona mwaka ukuja hivyo mashaka mashaka?
Hebu nenda zako yako sijazimia tena.
Ni new year. Mwaka mpya.
Haya mume wangu, kuliko ni mbona alia?
Mchelenge wangu honunuliki kilo 2,500. Sembe kilo shilingi 2,000. Uko dukani bwana napiga mikambe mara tatu mie.
Lakini mume wangu ndio si jambo la kulia. Ungestahamili tu. Mimi sasa natoka nyumba ya jirani huko maisha magumu kushinda yetu sie. Lakini wewe kumfanya faulu. Usingechukua falifali, ungechukua kitunguu tukakata kachumbani na hizi tungule. Alafu mimi nakatafuta masheshele tukachemsha tukala na watoto.
Haya,